Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule karibu na msalaba wa Yesu walisimama mama yake na ndugu wa mama yake, Maria mke wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na karibu naye mfuasi aliyempenda, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia mfuasi, "Tazama mama yako." Toka saa ile mfuasi huyo alimpokea nyumbani mwake. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni kama vile nilivyosema, sio sherehe ya Bikira Maria aliyekingiwa dhambi asili, la, bali ni sherehe ya kusherekea moyo mtakatifu wa huyu Bikira Maria aliyekingiwa dhambi asili. Kwa hiyo sio sherehe kubwa kama sherehe ile mwingine ya tarehe 8 Disemba, sherehe ya Bikira Maria aliyekingiwa dhambi asili, bali vile vile sherehe ya Bikira Maria yote yanatokana na uhusiano wake na Yesu. Umuhimu wa Bikira Maria unatoka kwa ukweli ambao yeye ni mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hatusisitizi sana Bikira Maria na kumsahau Yesu. Hapana, umuhimu wake unatokana na kuwa ni mama wa Yesu. Kama vile mara nyingi saa zingine watu ambao wanafaulu katika maisha, kina mama wao ama wazazi wao wanapata umuhimu katika maisha yao, na basi wanakuwa tajika kwa sababu ya kazi ya wanao ama binti yao. Vivyo hivyo Bikira Maria anapokea neema, anakuwa mama mwenye nguvu, mama mwenye kutajwa, mama tajika, mama kwenye kuheshimiwa na pia kumwomba Mungu kwa njia yake, kwa sababu ya ukweli ya kuwa yeye alikuwa mama wa Yesu Kristo, yeye alikuwa mama wa Mungu. Kwa hivyo katika sherehe leo tunasherehekea moyo wake mtakatifu, moyo wake mtakatifu ambao ulidumu kuwa takatifu baada ya kuzaliwa Imakulata. Unajua kuna bahati ambayo unapata bila bidii yako, bila juhudi yako. Pengine bahati ya kuzaliwa jinsi ulivyo, usiwahi dharau hiyo. Kila mmoja amezaliwa jinsi alivyo, rangi, kimo, kabila na kadhalika. Hiyo ni bahati yake ambayo mwingine hakuwahi kupata. Saa zingine tunadharau bahati hiyo na kusema, I wish ningezaliwa kama fulani, I wish ningezaliwa mzungu, I wish ningezaliwa kabila fulani, I wish ningezaliwa na kimo fulani, I wish ningezaliwa na rangi fulani. Hapana, ni bahati ambayo wewe umepewa peke yako. Bahati hiyo basi alipewa Bikira Maria. Alizaliwa bila dhambi ya asili, bila bidii yake. Hakuchagua, yeye hakuchagua mimi ndio nizaliwe, mimi nizaliwe bila dhambi ya asili, niwe mama wa Mungu. Hapana, Mwenyezi Mungu kwa hekima yake, kwa upendo wake akamchagua yeye mwanamwali azaliwe bila dhambi ya asili ili aweze kumzaa Mwokozi, kwa sababu sisi katika imani yetu tunaamini kuwa dhambi hupitishwa kutoka kwa mzazi hadi mwingine, dhambi ya asili, dhambi ya asili ambayo ililetwa na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na basi kwa njia yao sisi wote tukawa wenye dhambi. Lakini Mungu akachagua kwa neema yake kumtengeneza huyu Bikira Maria, kumfanya azaliwe bila dhambi hiyo. Sasa wazazi wake pengine walikuwa na dhambi ya asili, lakini hawakumtoa mzaa Bikira Maria na dhambi ya asili, ili kuanzia kwake yeye azaliwe Yesu Kristo bila asiyekuwa na dhambi. Tunaambia Yesu Kristo alikuwa kama sisi kwa kila kitu isipokuwa dhambi. Hakuwa na dhambi ya asili, na bila shaka pia hakutenda dhambi. Bikira Maria hakuwa na dhambi ya asili, na kwa sababu tunasherehekea sikukuu ya moyo mtakatifu Wake ni kwa sababu alidumisha utakatifu huo, alidumu, aliendelea kuishi katika neema ya kutokuwa na dhambi. Alikuwa mama mpole, mama mnyenyekevu, mama asiyekasirika, mama ambaye tunajua ndani ya moyo wake alikuwa anayaweka yote. Anasema Yesu alikuwa akimwambia, mjui mimi napaswa kuwa na mwana, anaweka. Anaenda kwa Simoni anamwambia, wewe upanga mkali utaupenya moyo wako, anaweka moyo wake. Kwa hivyo alikuwa mama mnyenyekevu, mama mwenye moyo safi. Ndio maana katika litania tunamsifu Bikira Maria, tunampa sifa nyingi sana. Ukitafakari litania, sio maneno tu. Bikira mwenye utaratibu, kwa hivyo ni mama mwenye utaratibu. Bikira mwenye sifa, bikira mwenye heshima, bikira mwenye uwezo, kioo cha haki, kikao cha mbingu, afya ya wagonjwa, mtuliza wenye huzuni, msaada wa Wakristo, malkia wa malaika, malkia wa mababu. Haya yote ni sifa ya Bikira Maria kwa sababu ya kuwa na moyo mtakatifu, kwa sababu ya kuzaliwa bila dhambi, kwa sababu ya kuwa mama wa Mwokozi, na kwa sababu ya kutambua hayo na kudumisha hayo. Basi sisi katika maisha yetu, katika bahati ya kuzaliwa jinsi ulivyo, una bidii ya kudumisha usafi wa moyo, una bidii wa kuishi kwa heshima ili uweze kupokea kama sio sifa zote za Bikira Maria, angalau sifa kama za Bikira Maria, kwa sababu tuna uwezo tukitafakari kuhusu maisha yetu ya kila siku na tukitambua kuwa ni bahati kuzaliwa jinsi ulivyo. Usitamani kuwa mwingine, usitamani kuwa mtu mwingine. Wewe jinsi ulivyo, tambua talanta na vipaji Mwenyezi Mungu alikupatia na uvitumie hivyo kwa njia na heshima ya binadamu na heshima ya Mungu, na basi mwisho kabisa utaitwa mama mwenye moyo safi, mzee mwenye moyo safi, kijana mwenye moyo safi kama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uvipokee vipaji vyetu tunavyokutolea na uvigeuze kuwa fumbo la wokovu kwa nguvu ya dhabihu hii. Tuwake moto wa mapendo ya Bikira Maria mama wa Kanisa, na tustahili kushiriki pamoja naye zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutukuza kwa shangwe ipasayo katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria. Yeye alimpokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, na kwa kumzaa Muumba alililea kanisa katika mwanzo wake. Penye msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu na akawapokea watu wote waliojaliwa uzima wa mbinguni kwa kifo chake Kristo kuwa wanawe. Wakati mitume walipokuwa wakimngoja Roho uliyewaahidia, aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa.